Licha ya Boyeli tumemwona Profesa Pacome Zouzoua naye pia amehusika kwenye ushindaji wa bao la pili. Kwako kiwango cha Pacome Zouzoua umekionaje? Ni kile kile tulichokizoea?
Yaani ni kwamba yule ni jini makata.
Pacome Zouzoua ni jini.
Jini makata. Every msimu anazidi kupandisha mizuka ya kuchinja watu. Kitu pekee ambacho naweza nikaongea kuhusu Pacome, wapinzani mjipange zaidi, mtachinjwa zaidi ya mwanzo.
Wajipange na Pacome au
Wajipange zaidi, watachinjwa zaidi ya mwanzo.
sio wajipange na Yanga.
Wajipange na Pacome zaidi, watachinjwa zaidi ya mwanzo. Wewe Pacome unamwonaje?
Mimi naona kawaida.
Kaja kuwakata jini makata ile. Wewe achana na Pacome kabisa. Achana, yule ndo man of the match. Unajua sijaangalia mpaka mwisho. Yeah, lakini man of the match leo ni Pacome and always.
Lakini
Amekuja Tanzania kwa ajili ya kuwaadabisha ligi kuu.
Dabisha kina nani?
Ligi kuu Makolo. Pacome mmoja ni Mpanzu 1000. Boyeli mmoja ni Mpanzu 15,000.
Acha mambo yako bwana.
Hatari.
Yaani unasema
Jamani engineer, mimi nakupenda na kukubali. Sema unaniboa tu.
Yaani
Usiende CCM engineer, usiondoke.
ngoja kwanza. Hii Pacome mmoja unasema Mpanzu 1000 imekaje kaje hiyo? Mbona unamshusha sasa kiwango cha Mpanzu?
Achana naye Mpanzu sio kama mchezaji mbaya, no. Mpanzu ni mzuri, lakini wanatofautiana ubora.
Ila bora.
Pacome ni bora.
Ni bora.
Ni bora. Mpanzu angekuja Yanga kidogo tungeweza kumcompare kwa sababu angekutana na combination bora. Hana combination kule babu, hamna combination.
Ndio shida. Lakini mchezaji mzuri.
Anacheza na nani? Mzuri sio bora. Kuna mchezaji mzuri, kuna mchezaji bora. Mpanzu ni mzuri, Mpanzu sio bora.
Sasa ili awe bora.
Aje Yanga.
Kwa hiyo kija Yanga anaweza akawa bora akamzidi hadi Pacome Zouzoua mwenyewe.
Kwa hiyo sahau bado.
Sasa si ndio ubora wenyewe?
Kumzidi si we Pacome ni jini babu. Jini makata.
Kumbe huyo Pacome huyo.
Makata.
Ndio.
Pacome anaondoka na mtu 6, mtu 5, hatari sana.
Du. Sio mtu.
Ila yeye Boyeli, Boyeli I love you.
Vipi kuwa?
Kwa yuko vizuri, sema leo nilikuwa na deal na mchezaji mmoja. Nilikuwa na deal na wachezaji wawili. Leo nimedili sana na Boyeli pamoja na okay, Celestine Okwa, upande wa Aucho.
Ndio.
Sikuangalia sana pande yake. Leo nilikuwa na deal sana na Boyeli.
Na Boyeli amekufurahisha kwa kiwango chake.
Boyeli amenifurahisha, yes. Amenifurahisha kikubwa zaidi, kimezidi 100%.
Haya.
Yes. Hii Yanga hii. Jamani, jamani. Mimi nawahurumia.
Unahurumia kina nani?
Nawahurumia majirani. Nawahurumia mabosi ambao wanajiita wana pesa, lakini they don't know how to use them.
Hawajui jinsi ya kuzitumia.
Pesa kuna matumizi yake na akili. Unaweza ukawa na pesa ukakosa akili, nothing.
Kwa unahurumia. Kuna maafa kwani anakuja mmoja.
Nawahurumia sana. JSM ni huyu. Ni mmoja tu. Dadek. Safari watalia zaidi.
Watalia. Sio kwamba tuseme
Wameshalia sana, watalia zaidi.
au unazungumzia kina nani kwanza?
Kwanza kabisa ni makolongwe.
Makorongo. Lakini ukiangalia sasa au unaita si makoro, mimi siwajua kina nani wa makoro. Ila kwa upande mwingine naweza nikatafsiri kwamba hao utakuwa ni Simba. Lakini sasa Simba ukiangalia mmewapiga mara 5 mfululizo. Hamchoki tu kuwapiga.
Sasa hapo ndio jiulize.
Na bado mnawataka tena.
Yaani hapo ndio jiulize. Kuna Simba gani ambaye hang'ati? Hawana meno hawa.
Mimi hapo.
Vibogoyo wale. Basi. Sisi ndio Yanga. Wanatuita viurani, kazi yetu makelele. Sasa yale makelele yetu yale yana kitu ndani yake. Ndio haya mambo ambayo unayaona.
Haya mambo ambayo tunayaona lakini
Yaani hawajakosea kutuita viurani. Viura wana kelele. Sasa kelele zinatokaje bure? Kuna vitu.
Kuna vitu.
Kuna vitu. Ndio hivi. Yaani jamani, natamani msimu uanze. Msimu uanze. Yeah.
Lakini ukiangalia huo msimu unatamani uanze, nao pia wanakuambia wanatamani msimu uanze kwa sajili walizozifanya. Sasa tukiangalia kuna Soa na Soa alikuwa ni mzuri sana ukimkumbuka.
Of course, Soa sio mbaya, lakini you cannot compare Soa na wafungaji wetu. Unaona? Isitoshe sisi Soa, sisi hatusajili watu ambao ni mbili kasorobo. Soa ni mbili kasorobo.
Soa ni vile kasorobo kivipi?
Mbili kasorobo, wewe unamwona yuko sawa?
Ipo sawa.
Kimenuka huko alipo, walienda wapi? Ni wapi?
Misri.
Misri kimenuka. Soa hayuko sawa na ndio maana Soa anaipenda sana. Soa mwenyewe anaitaka Yanga.
Anaitaka Yanga.
Anaitaka Yanga mwanzo mwisho, leo kesho.
Kumbe
Hakutegemea kilichotokea. Soa alikuwa anatamani kabisa na alikuwa na uhakika angesajiliwa na Yanga. Lakini sisi Yanga tulivyo, tunapenda amani kwanza, kitu cha kwanza. So tunapenda kuwasoma watu. Tulimsoma Soa, tukaona kabisa huyu hatufai. Sisi hatutaki vurugu. Hatutaki mbili kasorobo.
Namtaki.
Hatutaki kabisa kamili.
Nataka hizo kwa kamili.
Yule mbili kasorobo, sisi hatusajili magalasa. Lile ni galasa.
Kwa nini ni Galasa?
Galasa bovu.
So huyo?
Bovu galasa. Angekuja kutuvurugia wote wakina Dickson Job wetu.
Kwa pale Simba hajapata mchezaji.
Hamna mchezaji pale, kuna galasa lile.
Lakini asije akaja kuadhibuni.
Nakwambia yule Soa, rais wa Simba, Mo mnamjiita rais sijui wa heshima sijui tajiri.
Tajiri.
Tajiri kichefuchefu. Ni hivi kwa Soa sasa umepata mtu.
Huo ujumbe.
Mumlipe vizuri. Soa kichwa chake ni mbili kasorobo. Soa muangalie vizuri jamani. Soa msije mkamrusha pesa zake za nini? Wale waga wanatoaga zile posho, wanatangazaga posho za uongo.
Na bonus.
Ni bonus ya uongo. Kuweni makini. Kuweni makini.
Hiyo unamtazisha Soa au na sajili zote?
Na sajili zote lakini na muadharisha Mo Dewji. Soa atakuharibia. Lile ni mbili kasorobo, lile ni galasa. Ndio maana sisi tumeliacha.
Kwa hiyo wataka kuniambia kwa kilichofanyika leo hii ni salamu kwamba ndo tumeanza ama kitu gani?
Naiona mbali sana Yanga. Naiona mbali sana. Yaani wapinzani wote uki-include Simba msimu ujao wawe makini. Naiona mbali sana. Yaani vile vipigo ambavyo tumevipiga 4 years mfululizo vinaenda kuendelezwa mara mbili yake. Wewe uogope.
Bilola bwana, embu chama.
Wewe uogope mara mbili yake. Wewe muona Yandi. Andy Boyel. Jamani mie.
Amekukosha.
Na Andy Boyel ligi ianze. Hivi kwani ni lini Yanga Day?
Haya Yanga Day bado hajaja.
Wangetangaza alikama ndo, yani tangaza mapema bwana.
Mbona hiyo Yanga Day ya nini hiyo?
Naitaka, nachelewa, nimemiss mimi kwenda mpirani, nimemiss chama langu, nimemiss timu yangu, timu ya mabingwa, timu ya magoli mengi. Yeah.
Nataka uende uwanjani.
Nataka niende uwanjani jamani.
Ukamwone Boyeli.
Nikamwone Boyel,
Lakini si umemuona leo? Leo si ushamuona.
nikamwone Soa atakavyomwadabisha kwenye ngao ya jamii.
Jamii ipo karibu.
Unamjua kiboko yake yule?
Nani?
Kiboko yake Soa unamjua?
Simjui.
Unamjua bwana.
Polisi.
Walimwachia sasa hivi wanajuta.
Jeshi.
Anakaba.
Baka.
Ah, no, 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 wewe mjui.
Nani sasa?
Acha hizo bwana wewe.
Nani?
Kwani mjui?
Mwenda.
Israeli Mwenda ndio kiboko wa Soa. Yani wewe anamkaba.
Wewe katoka kumwadabisha Mpanzu kamweka chini, sasa hivi ni Soa.
Soa, Mpanzu wote.
Mambo na picha zake zimetembea, Mpanzu kaweka chini afu Soa yule.
Mpanzu aliaibishwa vibaya, aliaibishwa.
Kosa mwingine hapa.
Sasa hivi Soa. Soa, Mpanzu sasa hivi anabeba wote.
Sasa lakini sasa Baby Lola, ukija kuangalia katika upande wa Yanga na Simba wanakuambia kwanza kwenye swala uzi wanakuambia uzi wa Yanga ni mbovu mbovu, afu kuja kuangalia uzi wa Simba umekaa kinyama zaidi. Ile kwako ndio
Uzi wa Simba?
wanakuambia ndio uzi wa kinyama zaidi umetulia.
Hivi nikikuuliza swali.
Niulize.
Yanga tushai kukosea kwenye hizo vitu?
Hapo sasa kwa upande wako wewe sasa.
Kwa sababu sawa masikio yanasikia, macho yanaona, naamini una macho. Tushai kukosea?
Hapana.
Kifupi ni hivi. Jezi za makolo nimebahatika kuona kama tatu, lakini kuna ile moja ambayo wamecopy na kupaste.
Yani kopina.
Copy na kupaste. Wenzao wameweka kola, wao wameweka masikio ya punda. Maana ile kola inaning'inia, yani masikio ya punda au niite mkia.
Design hiyo.
Hamna design, masikio ya punda.
Unajua style mpya.
Hata kama ni joto la Dar es Salaam jamani, ndio ya kupepea.
Unajua miaka inasogea, teknolojia inabadilika.
No, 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 no. Makolo bado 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 sana. Mtatusubiri sana. This is Baby Lola Yanga. Ogopa, weka mbali na watoto. Ogopa Yanga. Dada Deki. Wewe uliyekosa makombe, mwenye gundu, natuma salamu. Get well soon.
Au mafunzo kwa sababu.
Upone mapema, maana nasikia sasa hivi kile kipigo ambacho tulikupa ukaumwa, umeanza kidogo kupona. Upone mapema tukupe dozi nyingine, kwa sababu tukupiga Dozi ya pili sasa hivi tunakuwa.
Kwa kumalizia.
Mbona mapema ili tukianza twende nusu dozi. Tukianza tena nusu dozi. La sivyo tunakuwa Ahmed Ali.
Hiyo kwa kumalizia, hebu mpe salamu.
Ahmed Ali get well soon. Tuko kwa ajili yako.
Hizo salamu hizo. Salamu, ipe salamu.
Mr. Mgundugundu. Anagundu.
Watani wenu kwa ujumla ikimaanisha Simba nzima, wape salamu.
Kifupi makolo, vipigo sio viko pale pale. Vipigo vinaendelea zaidi ya pale. Matobo yatakuwa mengi.
Makombe.
Lakini pia kitu ambacho nasema ni mwanzo mwisho. Tumeanza na Rwanda.
Rwanda.
Tumeanza na Rwanda, tumechukua kombe letu leo. Tutakuja na Yanga Day itaisha. Tutakuja kuchukua Ngao Jamii kama kawaida. Tunatetea, hatuchukui. Sisi ni mabingwa, mabingwa watetezi. Everything tunachukua, hakuna kitakacho baki. Sawa. Safari hii msipokuwa makini, mwenzenu kasajili kule Azam. Yanga namba 1, Azam namba 2, namba 3 Singida, namba 4 shirikisho nyewe mnarudi.
Shirikisho.
Sawa. Shirikisho.
Tunarudi.
Lakini sisi ni wabaya. Kwa sababu sisi hatujasajili tu wachezaji.
Mesajili.
Tumesajili hadi wale wafuasi wao wa kazi. Wewe si utaona?
Sasa Bibi Lola.
Tumeweka wanasafisha ofisi.
Wanasafisha sasa.
Wanasafisha ofisi ya engineers. Hatari.
Sasa Bibi Lola, malizia sasa cha mwisho cha kuambia mashabiki, ndugu zenu, yani I mean, yani mashabiki wako wengine wa Yanga.
Nimefurahi leo. Alright, mashabiki wa Yanga, nafurahi kuiona leo timu yangu. Nimejaribu japo kuona ile some combination, japo kuwa hawakuwa wote leo kwa sababu ya hii michuano ya CHAN, lakini kwa haraka haraka nimeona kwamba hiki kikosi jamani ni tishio. Ni tishio zaidi ya tulipotoka. Tunapokwenda ni pakubwa, ni pazito zaidi. Kitu ambacho naomba tuzidi kushikamana kama ilivyokuwa, ama tuongeze bidii. Yanga hii utaifungaje? Huwezi kuifunga Yanga. Huwezi kuikaba. Nani anaweza akamkaba Andy Boyeli?
Kiufupi imeshindikana.
Imeshindikana. Yanga ni nyingine.
Sawa sawa.
Yanga ni East Africa. Yanga ni Yanga world, not East Africa. Yanga world. Sawa eh? Kwa hiyo naomba mtusapoti timu yetu vizuri.
Sawa.
Tofali la ubingwa liendelee.